Swahili conversation phrases the first time. Hello dears, welcome to today's session of Swahili. Our topic of the day, as promised, is the use of the phrase the first time to explain about different life experience of people. I hope you will enjoy and get the opportunity to understand more of Swahili words. Karibuni sana. Now we are starting with the first time, meaning mara ya kwanza. Here is a list of what we learn about the first time. Kwa mara ya kwanza means for the first time. Mara ya kwanza is the first time. Mara yangu ya kwanza, my first time. Mara yako ya kwanza, your first time. Mara yao ya kwanza, their first time. Now let us start learning. We are starting with the first time or mara ya kwanza. Mara ya kwanza kupiga mbizi niliogopa sana. The first time to dive, I got so scared. Mara ya kwanza nilipokutana na mume wangu tulikuwa Tanzania. The first time I met my husband, we were in Tanzania. Mara ya kwanza kutapika nilijionea huruma. The first time to vomit, I felt sorry for myself. Mara ya kwanza kufanya hesabu ilinichukua muda mrefu kumaliza. Mara ya kwanza kufanya hesabu ilinichukua muda mrefu kumaliza. The first time to do mathematics took me long time to finish. Mara ya kwanza is the first time, hesabu is mathematics, long time muda mrefu, to finish is kumaliza. Mara ya kwanza kufanya biashara nilipata hasara. Mara ya kwanza kufanya biashara nilipata hasara. The first time to do business I got loss. Kufanya biashara, biashara is business. Kufanya biashara, to do business, and hasara is loss. Mara ya kwanza kusuka nywele zangu nilipendeza. Mara ya kwanza kusuka nywele zangu nilipendeza. The first time to plait my hair I looked good. The first time to plait my hair I looked good. Kusuka is to plait, nywele is hair. Nilipoanza kufundisha Kiswahili kwa mara ya kwanza sikuwa najiamini. Nilipoanza kufundisha Kiswahili kwa mara ya kwanza sikuwa najiamini. When I started teaching Swahili for the first time, I was not confident. Kwa mara ya kwanza ninasherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Kwa mara ya kwanza ninasherehekea siku yangu ya kuzaliwa. I am celebrating my birthday for the first time. Nilikwenda Somalia kwa mara ya kwanza mwaka 1999. Nilikwenda Somalia kwa mara ya kwanza mwaka 1999. I went to Somalia for the first time in 1999. Wakati nilipokata nywele zangu kwa mara ya kwanza nilionekana kituko. Wakati nilipokata nywele zangu kwa mara ya kwanza nilionekana kituko. When I cut my hair for the first time, I looked fun. Nimeangalia michezo ya Olympic kwa mara ya kwanza mwaka huu. Nimeangalia michezo ya Olympic kwa mara ya kwanza mwaka huu. I have watched Olympic Games for the first time this year. Mwaka huu ninatarajia kufika Botswana kwa mara ya kwanza. Mwaka huu ninatarajia kufika Botswana kwa mara ya kwanza. This year I expect to be in Botswana for the first time. Mara yangu ya kwanza kuwa na mtoto nilifurahi sana. Mara yangu ya kwanza kuwa na mtoto nilifurahi sana. My first time to have a baby, I was very happy. Hii ni mara yangu ya kwanza kutembelea Afrika.
Hii ni mara yangu ya kwanza kutembelea Afrika. This is my first time to visit Africa. Hii ni mara yangu ya kwanza kumiliki nyumba. Hii ni mara yangu ya kwanza kumiliki nyumba. This is my first time to own a house. Mara yangu ya kwanza kukimbia mbio ndefu ni mwaka jana. Mara yangu ya kwanza kukimbia mbio ndefu ni mwaka jana. My first time to run marathon was last year. Kukimbia is to run, mbio ndefu is marathon. Mwaka jana means last year. Leo ni mara yangu ya kwanza kuona mto mrefu. Leo ni mara yangu ya kwanza kuona mto mrefu. Today is my first time to see a long river. Mto is river, long river is mto mrefu. Nilichelewa ndege yangu katika safari yangu ya kwanza kwa ndege. Nilichelewa ndege katika safari yangu ya kwanza kwa ndege. I missed the flight on my first trip by air. Hii now we are going to mara yenu ya kwanza or your first time. Hii itakuwa mara yenu ya kwanza na ya mwisho. Hii itakuwa mara yenu ya kwanza na ya mwisho. This will be your first time and the last. Or you can say this will be your first and last time. Mara yenu ya kwanza kula ugali mtaupenda. Mara yenu ya kwanza kula ugali mtaupenda. Your first time to eat ugali, you will like it. Kama hii ni mara yenu ya kwanza kuogelea, kuweni waangalifu. Kama hii ni mara yenu ya kwanza kuogelea, kuweni waangalifu. If this is your first time to swim, be careful. Mara ya kwanza, first time. Mara yenu ya kwanza, your first time. Kuogelea is to swim and kuwa waangalifu means to be careful. We are continuing with mara yenu ya kwanza or your first time. Siku nilipowaona ilikuwa ni mara yenu ya kwanza kufika hapa. Siku nilipowaona ilikuwa ni mara yenu ya kwanza kufika hapa. The day I saw you, it was your first time to be here, or you can say to come here. Mara ya kwanza kuja mlinichekesha sana. Mara ya kwanza kuja mlinichekesha sana. Your first time to come, you made me laugh a lot. Mlitabasamu mara yenu ya kwanza kukutana. Mlitabasamu mara yenu ya kwanza kukutana. You smiled on your first time to meet. Mlitabasamu, you smiled. Tabasamu is a smile. Tulipoanza kazi hapa ilikuwa ni ajira yetu ya kwanza. Tulipoanza kazi hapa ilikuwa ni ajira yetu ya mara ya kwanza. When we started working here, it was our first employment. Hii ni mara yetu ya kwanza kula samaki. Hii ni mara yetu ya kwanza kula samaki. This is our first time to eat fish. Mara yetu ya kwanza kushiriki mashindano ya mpira wa miguu ilikuwa mwaka jana. Mara yetu ya kwanza kushiriki mashindano ya mpira wa miguu ilikuwa mwaka jana. Our first time to participate in a football championship was last year. Mara yetu ya kwanza, our first time to participate, kushiriki, to participate in a football championship, kushiriki mashindano ya mpira wa miguu ilikuwa was mwaka jana, last year. Mara yetu ya kwanza kuandika tulitumia kalamu ya risasi. Or you can say mara yetu ya kwanza kuandika tulitumia penseli. It means our first time to write we used a pencil. Mara yetu ya kwanza kufanya hesabu ilikuwa ngumu.
Mara yetu ya kwanza kufanya hesabu ilikuwa ngumu. Our first time to do mathematics was difficult. Hesabu is mathematics, ngumu is difficult. Our first time, mara yetu ya kwanza. Mara yetu ya kwanza kukimbia tulichoka. Mara yetu ya kwanza kukimbia tulichoka. Our first time to run, we got tired. Mara yetu ya kwanza, our first time kukimbia, to run, tulichoka, we got tired. Kuchoka is to be tired or to get tired. Mara yao ya kwanza, their first time, we are continuing. Mara yao ya kwanza kusafiri walikwenda Zimbabwe. Mara yao ya kwanza kusafiri walikwenda Zimbabwe. Their first time to travel, they went to Zimbabwe. Mara yao ya kwanza kuanza kuishi peke yao walikuwa Kenya. Mara yao ya kwanza kuanza kuishi peke yao walikuwa Kenya. The first time they started living alone, they were in Kenya. Mara yao ya kwanza is their first time they start kuishi peke yao, living alone. Kuanza started, kuishi peke yao, living alone. They were in Kenya, walikuwa Kenya. Mara yao ya kwanza kunywa pombe walilewa sana. Mara yao ya kwanza kunywa pombe walilewa sana. Their first time to drink alcohol, they got so drunk. Or you can say their first time to consume alcohol, they got so drunk. Kunywa pombe is to consume alcohol, kulewa is to get drunk. Mara yao ya kwanza kupika ilikuwa lini? This is a question. Mara yao ya kwanza kupika ilikuwa lini? When was their first time to cook? Mara yao ya kwanza kuumwa kipindupindu walijisikiaje? Mara yao ya kwanza kuumwa kipindupindu walijisikiaje? How did they feel on their first time to suffer from cholera? Kipindupindu is cholera. Kuumwa is to suffer from. Hii ni mara yao ya kwanza kukarabati nyumba. Hii ni mara yao ya kwanza kukarabati nyumba. This is their first time to renovate a house. Hii mara yao ya kwanza is their first time. Kukarabati is to renovate and nyumba is a house. And that is the end of today's session. Let us meet next time on another Swahili session.